Idadi ya wajumbe. Idadi ya wajumbe ni 36. Idadi ya kura zilizopigwa ni 36. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Idadi ya kura halali 36. Na matokeo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Wilson Sumaya amepata kura 2. Mheshimiwa Ojumu Salekwa amepata kura 4. Mheshimiwa Fredi Lukumai amepata kura 6. Mheshimiwa Baraka Simeon amepata kura 24.
Simama mbele yenu kwanza, shukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu isingelikuwa Mungu haya yasingetokea. Lakini pili, nawashukuru sana ninyi ambao, nishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa vikao vyake vyote kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, kwa kuchakata na kuona kwamba inafaa kurudishwa, kujadiliwa na kuchaguliwa. Nashukuru mno hasa Kamati Kuu ya Taifa iliyokaa afisi kuu ya Zanzibar siku ya tarehe 29 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Pamoja na hayo, niwashukuru ninyi mlionipa ajira, ninyi ambao mmeniamini, ninyi ambao hamkuyumbishwa maneno yaliyokuwa mengi ya kuumiza moyo. Mungu awalinde, awabariki. Sitakaa ni wasaliti na sitakaa niwe kinyume na matarajio yenu. CCM oyee! Na niko tayari kama nilivyosema kwamba umoja wenu na umoja wetu iwe chachu ya mafanikio ya kufikia kuwafuta machozi wananchi wa Arusha DC katika kuwatumikia katika utumishi uliotukuka. Kwa hivyo nasimama mbele yenu ikiwaondoa hofu kabisa. Sema hapa tunakwenda kuibua vyanzo vya mapato kwa pamoja. Nimefurahi kusikia sana hilo, kushauriana na kuboresha vyanzo vilivyokuwepo kuweza kuongeza mapato ya ndani. Mapato wakati tuko kipindi cha 2015 2020 tulikuwa tunakusanya mapato ya ndani bilioni 4.8. 2020 2025 tumeacha tunakusanya bilioni 6.9. Na wahakikishia tukishikana hivi na wataalamu wetu tukaelekezana, tukatoa maelekezo na maagizo kwenye vikao vyetu, tutakwenda kufikia walau bilioni 10. Hilo linawezekana. CCM oyee! Inawezekana tukishikamana, tukaacha tofauti zetu zote, tukawa wamoja, tukaheshimu misingi ya katiba, sheria, kanuni na busara ambazo zitatuongoza kufikia yale ambayo ni ya kwetu kwa pamoja. Kwa hivyo nisiwachoshe, mimi niseme nishukuru sana, nikisema nitoe dira kidogo ya hayo ambayo yanatuumiza.